Naam, habari mtazamaji wa FREECITI TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha sport mjadala, ambacho leo hii tupo hapa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro, lakini kubwa tupo na katibu wa chama cha mpira miguu hapa mkoani Morogoro, Dominic Nyambala, ambaye atakuja kuzungumza hapa kuhusiana na maendeleo ya mpira miguu hapa mkoani Morogoro. Lakini kubwa kama inavyofahamika kwamba RUVU Shooting huenda akatumia uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro kwa ajili ya kucheza mechi zao za NBC Premier League. Katibu, habari?
Nzuri, habari ya leo?
Salama. Naam, haya tuanze kuzungumzia sasa maendeleo ya soka hapa mkoa wa Morogoro. Wewe kama katibu wa chama cha mpira miguu hapa mkoa wa Morogoro.
Mimi ni katibu wa chama cha mpira wa miguu Morogoro, naitwa Emmanuel Dominic Mbawala. Maendeleo ya mpira katika mkoa wa Morogoro tunakwenda vizuri, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru RUVU Shooting kwa kuchagua uwanja wa Jamhuri toka maelekezo yalipotolewa ya kusimamisha uwanja wa Jamhuri. Niwashukuru pia Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na timu ya RUVU Shooting kwa kukarabati maeneo mbalimbali ikiwepo sehemu hii ambayo tumeketi, lakini katika vyoo pamoja na uwanja wenyewe ambao unamwagiliwa. Kwa hiyo niwashukuru sana RUVU Shooting. RUVU Shooting ni timu ya nchi, kwa maana ni timu ya jeshi na jeshi ni mahali popote. Waliwahi kwenda Kigoma, lakini wangeweza kwenda Tabora, wangeweza kwenda Songea, lakini wamechagua Morogoro. Ni heshima kwa mkoa wetu, na mimi kama mtendaji mkuu pamoja na wapenzi wa mji wa Morogoro ambao wana kiu kwa muda mrefu hawajaona mpira katika mji wa Morogoro, tutawapa support kwa 100% kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Na kama ambavyo tunaona timu ya RUVU Shooting inacheza vizuri. Kuna matatizo madogo madogo kwenye finishing, na ifahamike kitivo cha mpira ni Morogoro. Kwa hiyo wamechagua sehemu sahihi. Hata kozi nyingi za coaching zinafanyika hapa. Kocha Mbwana Makata ni kocha mzuri, kocha mwenye uwezo. Kaka yangu Charles Boniface Mkwasa kwa kocha mzuri, japokuwa aliamua kupisha ili wengine pia wafanye mabadiliko. Kwa hiyo kwa kusaidiana kina John Semkoko, Ahmed Mumba, Mohamed Mtono na walimu mbalimbali, kwa kushirikiana naamini timu ya Ruvu itafanya vizuri na kusalia ligi kuu.
Sawa, sasa ujio wa RUVU Shooting hapa katika mkoa wa Morogoro na hasa hususan kutumia dimba hili la Jamhuri hapa ambayo wewe ndio bosi hapa katika dimba hili, ina faida gani kwa nyie kama chama cha mpira hapa mkoani Morogoro?
Kuna faida kubwa sana kwa RUVU Shooting kuja Morogoro. Faida ya kwanza ni wapenzi wa mpira kama nilivyosema, wenye kiu kwa muda mrefu. Nishukuru sana bodi pamoja na kamati zake na TFF kwa ujumla kwa kuridhia tena baada ya marekebisho. Unajua viongozi wetu wa TFF na bodi wanachofanya ni kuhakikisha usalama wa watazamaji na wachezaji, lakini kuna wakati huwa hawaeleweki kwa sababu wanapofungia uwanja wana maana uwanja uwe salama. Uwanja wa Jamhuri ni moja ya viwanja bora, lakini ambavyo vilikuwa havijatengenezwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa timu zinapokuja, mahoteli yatafanya kazi, wafanya biashara ikiwepo mamalishe watapata riziki, lakini pia tutaingiza kipato katika mji wetu wa Morogoro. Lakini nilosema kubwa kwa wanamichezo, kwa mfano kina Ruvu wamebakiza mechi zingine kubwa, watu hawajaona mafundi kama kina Chama Mwamba wa Lusaka, tutakuja kuwaona hapa kina Bekele, wachezaji ambao watu wana hamu ya kuwaona, Baleke watakuja kuwaona katika uwanja huu. Ndio.
Sawa, katibu huyo ni katibu wa chama cha soka hapa mkoani Morogoro. Sawa, mbali sasa na RUVU Shooting kwamba watakuja kutumia uwanja huu, ni jitihada gani ambazo mnazifanya nyie kama chama cha soka hapa mkoani Morogoro kuhakikisha kwamba kunakuwa na timu ambayo inatokea hapa hapa Morogoro inatumia uwanja huu, mbali na Mtibwa Sugar ambao wanatumia dimba lao la Manungu kule? Jitihada gani ambazo mnazifanya?
Jitihada zinazofanyika, unajua ifahamike, mpira ni pesa, mpira ni gharama. Jitihada zinazofanyika ni wadau kuweza kujitokeza kuzisaidia timu hasa zilizosogea, kwa mfano washindi wa daraja la tatu ambao wanakwenda kwenye RCL kwa maana ya vituo, timu zisaidiwe, zihudumiwe. Morogoro kuna vipaji, lakini ukiangalia mahali kama ya Ifakara, safari kwenye fainali za ligi ya mkoa tulikuwa na timu mbili, Kilombero Soccer Net na Whalers. Ukiangalia vijana wana uwezo mkubwa, tuna uwezo wa kuwa na timu ya ligi kuu. Ukienda kule Kilosa kuna timu zina uwezo mkubwa, hapa manispaa ziko nyingi tu. Kwa hiyo watu wajitokeze kuzisaidia timu zetu tuweze kupata timu hiyo. Ni moja ya mikakati tulionayo kuwashawishi wadau, kwa sababu timu zipo, walimu wanafundisha, fedha, tatizo ni fedha.
Tatizo ni fedha. Sasa unaambia nini wadau ama ni rai gani ambazo zinatoa kwa wadau wa soka sasa Tanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania, huenda kama waweza kusponsor walau hata kidogo ili timu ziweze kupatikana hapa katika mkoa wa Morogoro?
Niombe tu watu mbalimbali wenye fedha tuunge juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewekeza katika michezo. Tumeona namna ambavyo anaandaa, Anatoa fedha nyingi kwenye michezo, tumuunge mkono ili timu zetu ambazo wachezaji wetu tuna imani kwa kucheza ligi daraja la pili, la kwanza, ligi kuu, tutapata wachezaji wazuri wa taifa kama ilivyokuwa miaka ya zamani kwa kupitia kuunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mwenyewe ushakuwa nyota zamani.
Nimeng'ara na nimecheza mpira, namshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika chama chetu cha zamani pia tunaona sasa hivi tuna kaka zetu akina Zamoni Mogela, tunawapa Morogoro, kina Ngulungu, kina Semkoko. Kwa hiyo tunataka vijana wafuate nyayo.
Kile kizazi cha zamani hakikufahamu kwamba ulichezea timu gani kwa kipindi hicho.
Nimebahatika kucheza timu mbalimbali na ifahamike ya kwamba tulikuwa na timu ya Moro United, timu ya Tukuyu Star, Majimaji. Nimecheza kwa weledi mkubwa. Mashindano mengine ni kushirikishwa tu na kualikwa, lakini hizi timu nimecheza na ni kwa kiwango kikubwa. Lakini tunapopata fursa kama hizi za kuongoza mpira kwetu ni jambo la heshima kubwa.
Sawa. Shukrani sana katibu. Naam, mtazamaji wa FreeCiti TV, kama kawaida Sports Mjadala tupo na kocha hapa wa Moro Kids, Mkesa, ambaye naye atazungumza kuhusu ujio wa RUVU SHOOTING hapa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Kocha, habari?
Habari mzuri tu.
Sawa. Unazungumziaje sasa ujio wa RUVU SHOOTING hapa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro? Wewe ni kocha wa Moro Kids, lakini ujio sasa wa RUVU SHOOTING hapa katika dimba la Morogoro Jamhuri.
Mimi binafsi nimeshukuru sana, alafu na wapongeza RUVU SHOOTING kwa kutuona sisi kwanza watu wa Morogoro, kwa sababu tuna karibuni miaka miwili hapa hatujawahi kuona ligi kuu. Kwa hiyo sisi, mimi kwanza binafsi naahidi kwamba tutakuwa pamoja na RUVU SHOOTING kwa kuliona hili kwanza.
Sawa, wewe kama kocha sasa wa Moro Kids ambaye inaonekana ni kituo ambacho kinatoa nyota wengi sana hapa mkoani Morogoro, lakini pia katika taifa kwa ujumla huwa anacheza katika timu mbalimbali. Itakuwa na chachu gani sasa katika kikosi chako cha Moro Kids?
Hii itakuwa ni chachu kwanza kwa vijana wetu kuja kuona kwanza watapata ujuzi. Kwanza unajua kwa sasa hivi timu Tanzania kuna wachezaji wa nje, kwa hiyo vijana wetu naye wakiona wachezaji wa ligi kuu wanavyocheza pia watapata chachu kwa wenzao ambao washatoka kwenye kituo hiki ambao sasa hivi wanacheza timu za ligi kuu. Kwa hiyo wakiwaona hapa kwanza itakuwa faraja kwao, kwa itawajenga, ni itawaletea hali nayo ya kujituma.
Sawa, sasa unaambia nini mashabiki wa soka hapa mkoani Morogoro?
Mimi wito wangu tuipokee timu hii sasa hivi iwe kama timu yetu, kwa sababu wametuletea ligi hapa nafikiri pamoja na chama cha mpira pamoja na wadau wote tuipokee timu hiyo kama timu yetu ya mkoa wa Morogoro.
Kwa hiyo nawe kwa pamoja utakuwa ni miongoni mwa sehemu ya RUVU SHOOTING.
Nitakuwa namba moja kabisa upande wa RUVU SHOOTING.
Sawa.
Kwa hiyo asante.
Nikushukuru sana kocha. Haya. Tunasema hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Tumetamatisha hivyo Sports Mjadala siku hii ya leo hapa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Tumeweza kuongea na katibu wa chama cha mpira miguu hapa mkoani Morogoro, MRFA. Kama umeweza kumsikia basi kwamba RUVU SHOOTING watakuja kutumia dimba hili hapa Jamhuri hapa mkoani Morogoro kwa ajili ya kucheza mechi zake za NBC Premier League. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment FreeCiti Online TV kwa ajili ya kuendelea kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia FreeCiti TV. Bye bye.